Anga la kimataifa pasi milioni unalitazama vipi? Mchezo wa ugenini mmetoka suluhu ya bao 2-2 dhidi ya Power Dynamos. Hawa ambao mlicheza nao ka tamasha la ufunguzi Simba Day Agosti 6 hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Unawazungumziaje katika mechi ya marudiano? Pengine wanawapa pressure ama hofu yoyote?
Nisikudanganye kwa sababu mashindano yale ni mashindano ya kimataifa, ni mashindano makubwa. Mashindano yale mara nyingi mbwa mkali kwao. Mungu ametujalia tumepata suluhu ya goli 2-2 tukiwa Ndola Mwanawasa pale Zambia. Target yetu ni kuendelea kuvuka hatua hii kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini sisi lazima tuvuke. Iwe jua, iwe mvua, iwe mawingu, yasiwe mawingu, lazima tuvuke, na hii yote lazima tumtangulize Mungu wetu. Tukimweka Mungu mbele na uhakika tutavuka pasipokuwa na kikwazo cha aina yoyote, kwa sababu wana Simba tumejipanga, tuko sahihi, tuko imara. Hata ukiangalia wana Simba wote, ukiangalia safari hii katika miaka yote nimeona mwaka huu tumekuwa na mwamko mkubwa sana. Hata ukiangalia ndugu zangu wale wakina wa Mwanza, akina Abdul Clasko, hata ndugu yake naye Amini Clasko, unaona kabisa ule moto wao. Hata mzee wetu Azim Dewji, mzee wa Simba Tela, unaona yani unaona kabisa kuna vitu ukikaa nao maongezi yao unasema katika miaka yote mwaka huu lazima tufike mbali, lazima tufike mbali. Wacha hivyo hapo akina Mohamed Soloka na wengine. Yani wote Simba wote letu limekuwa letu mmoja, mshikamano hali ya juu. Na tukiangalia hapa kwetu sisi Grant Care, wote letu limekuwa moja katika kuisupport timu yetu, maana Grant Care Simba ni wengi kuliko upande wa pili. Tukiongozwa na mkurugenzi wetu Sebe Mambage Grant. Kwa hiyo hata daktari wangu Victor Moses Ndula analielewa hilo kwamba tunahitaji kitu cha aina gani. Kwa hiyo tuko imara, tuko fire, tuko moto. Sisi wengine sana sana kikubwa zaidi ni dua na sala. Kwa hiyo nina imani tutafanikiwa pasi na shaka aina yote. Kigamboni ndo kama unavyoona. Kaka yetu wewe mwenyewe unafikiri unamuelewa eh?
Mau
Mau Kigamboni, rais wa Kigamboni Mau Kigamboni unamuelewa, dua zake na sala zake. Zanzibar ndo usiseme, Jabu Hamis.
Jabu Hamisi Engineer
Yule ndo Jabu Hamis engineer, tumekwenda naye huko mpaka kutoka Zanzibar kaja hapa mpaka tunakwenda Ndola.
Levi Mwanawasa alikuwepo pale.
Bila kumsahau mzee wa kulenga Samili Likupila Dangote, huyo wewe zake dua tu. Kila Ijumaa yeye msikitini, siku za kawaida hizi kama azione zake Ijumaa tu.
Ijumaa baada ya pale anatoka kupata biriani lake.
Samili Likupila Dangote, dada zetu wote wale wakina Baby Meli na wengine akina Agi na nini, dua na sala kila kitu, bila kumsahau Fetete Star.
Tumalizie na hili la mwisho. Simba ndo timu pekee kutoka Tanzania itacheza michezo mingi kuliko timu nyingine yoyote, kwa maana ya michuano ambayo inashiriki mpaka hivi sasa. Hatujui katika hatua hii ya klabu bingwa barani Afrika itakwenda katika level ipi, lakini tunatazamia kwa michezo, kwa michuano ambayo wanashiriki, kwa maana ya ligi kuu, tunaongelea kombe la FA, tunazungumzia African Football League kwa maana ya Super Cup. Unadhani au unafikiri kwa namna moja au nyingine idadi kubwa ya michezo ambayo watakuwa nayo itaathiri ubora wa kikosi cha Simba Sports?
Hapana, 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 ndio maana tumefanya usajili mkubwa. Ukija ukiangalia mashavu la kulia yupo mbadala wake, mbadala wa Kapombe yupo dogo yule Duchu. Shavu la kushoto kwa mjomba wetu Mohamed Hussein yupo dogo yule pale Israeli. Kwa hiyo kila namba kuna mtu. Ukija ukiangalia pale kati pale kwa Chemaloni pale, usije ukashangaa siku ukakuta double sentafu akaja akacheza Ablama nafikiri yule na Kenneth Republic of Sengerema. Kwa hiyo unaona yani tuna kikosi kizito.
Atoke nyuma aje kucheza katikati?
Yani si yes yuko nyuma, yani nakwambia double sentafu.
Sawa sawa.
Double sentafu. Anaweza kacheza double sentafu yeye na Ablamani. Yani napokuambia kati pale ni namba 4. Kwa hiyo pale siku nyingine anaweza akatoka Baba Esther huko fullback shavu la kushoto la kulia akaja kati pale akacheza hata na Chemaloni. Mbona anacheza? Ujue wengi hawajui. Shomari Kapombe ameshashuhudia Simba Sports pale. Kasha kucheza pale sentafu, alikuwa double sentafu yeye na Musa Mude.
Na anakichafua vizuri
Vizuri, pasi na shaka na yote ashacheza yeye na Inoge la Wino. Ameshashuhudia anacheza pale Simba Sports hapo ndo Simba Sports. Unajua yule alipata bahati kwenda Ufaransa. Yeye mwenyewe tu kataka kurudi na yeye alishabatika, alipenda tena katika jiji la Nice, Shomari Kapombe Baba Esther.
Paris kama Paris.
Kwa hiyo anajua mazingira football, kwa hiyo yani Shomari Kapombe namba za nyuma zile zote anajua. Huyu Mohamed Hussein Shabalala yule namba 11 unajua alikuwa anacheza kipindi kile, na ndio maana kule kwetu tulimpa jina la Shabalala. Yule winga wa South Africa. Kule kwetu sisi tulimpa Mohamed Hussein jina hilo la Shabalala kwa vile alikuwa anapiga, anakwenda anacheza sana namba 11 na anafunga. Hii namba 3 cover kaja kakava.
Sasa hivi, lakini namba yake asilia Shabalala namba 11 na anafunga vizuri yule pale. Sema sasa siku watu waamini macho yao kama ukimwona Shabalala, kocha anaamua bwana mpange namba 11.
Na moja pale.
Alafu shavu la kushoto pale akamweka Israeli Mwenda. Alafu Baba Esa akaja kucheza sentafu, au namba 4 na Chemaloni namba 2 pale akacheza Duchu. Kwa hiyo ndio vitu vinawezekana pale kati ni kati ukamkuta mjomba nani, mjomba Mzamiru akaja kucheza na Ngoma. Unaona, yani tuna wachezaji yani kama kachumbari fulani. Unajua Simba ishakuwa wachezaji wetu kama kachumbari, sio mapilipili hoho, makaroti, minyanyanyanya, sio minini, sio.
Anahitaji jiko na makaa.
Ndio maana yake ndio Simba Sports hapo. Yani yoyote anapangwa. Yani kama unavyotuona sisi, ukiniona mimi nipo, ukimkuta Mzalamu yupo, Kisugu ndio Simba Sports. Ndio maana unatukuta mimi napenda kujisikia raha, napenda kuenjoy, ndio Simba Sports kakaangu hiyo hapo.
Unaambia nini mashabiki wanachama Simba Sports? Tarehe 1 kuna mchezo ambao ni wa marudiano. Kipi ambacho unacho na unahitaji kuwashirikisha?
Anachotaka kuambia mashabiki wa Simba, mashabiki tunajulikana. Mashabiki wa Simba wanajulikana. Na mashabiki wa Simba huwa tunajua mpira una vitu vitatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Hivyo ndio vitu tunavyojua mashabiki wa Simba. Na kila goma la Vivo, kila mechi tunacheza kwa staili yake. Goma la Vivo kucheza kwa Vivo. Target yetu sisi kubwa sana ni kupata matokeo kwenye mashindano yote yale makubwa. Haijalishi tumecheza mpira wa aina gani. Kitu cha muhimu kabisa tumepata matokeo. Hakuna mshindi anayepata medali kwa ajili eti timu imecheza vizuri, hapana. Unapata medali timu umepata matokeo. Ndio Simba Sports. Kwa hiyo wale wengine upepo wale ambao hawajui hata anachoongea. Mashabiki sisi wenyewe tunajuana. Ndola tumeonekana. Wengine japo Ndola hawajaenda lakini tunajijua huyu ndo shabiki, huyu shabiki, huyu shabiki. Hao wengine tunajua kabisa mtu sio shabiki, anavamia tu, kauvamia tu mpira basi, oh, hapa hivi na hivi na hivi na hivi. Mtu analalamika, wewe umefunga Coastal goli tatu. Goli tatu unaona ndogo. Kama goli tatu unaona ndogo basi muulize mtani amecheza na Namungo tatu hakuzitaka.
Kapata moja pale.
Ndio football jinsi ilivyo. Ukipata matokeo magoli mengi sawa.
Kwani mashabiki wanataka nini? Ambao wanalia boli alitembei na nini? Wao wanataka wapewe nini?
Kila mtu na maelezo yake. Mimi ndo maana na slogan yangu ya kusema mshamba elewi. Pasi milioni kakangu.
Pasi mingi mingi.
Kama kawaida kakangu, hatari.
Wanasema kichwa cha kuku
Kichwa cha nyoka kaka kibebi mzigo.
na tenga ambalo liko wazi.
Na nyoka bebi kwenye tenga kaka yangu. Na samaki azeeki.
Samaki azeki.
Samaki azeeki kakangu.
Hakuna samaki mkongwe.
Wapi unampata wapi?
Ila kuna samaki mkubwa tu.
Ndio maana yake.
Bana, shukrani sana.
Mshamba elewi, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Asante.